Hapa hatuzungumzii utajiri, hatuzungumzii mali, hatuzungumzii ni tunazungumzia utayari wako.
Mm.
Kuna watu wameanza maisha wakiwa hawana kitu chochote Nele.
Mm.
Wameoana wakiwa hawana kitu chochote, kila kitu walikitafuta wakiwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama wewe unataka mtu aendelee kukusubiri ili ujipate, so leo.
Haiwezi kuwa leo.
Kujipata nayo ni process, ni kamzozo.
Kujipata pia ni process. Unaweza, sio kila mtu anayejipata. Wengine wanajipata uzeeni.
Kwa hiyo mtu aendelee kukusubiria mpaka uzeeni jamani, kweli?
Ah. Watu wanaolewa uzeeni, wanaoana uzeeni.
Hiyo inakuwa ni kubariki ndoa labda.
Unajua kuna muda ukikaa ukawa unatafakari, unaanza kujiuliza, sawa, nampenda, tunapendana, lakini future ipo?
Ndo hapo.
Haya, unaulizia future. Future ni nini? Future ni vile vitu vidogo vidogo, to the basic needs, anaweza kuzikava.
Yeah.
Sasa kama ndivyo navyo ndugu yangu anashindwa, hali inakuwa mbaya sana.
Mtegemea hapo kuna ficha ipi sasa?
Unashangaa mtoto wa watu anakuacha hata muda hata mwezi haujakata, unasikia huko pembeni kuna madufu.
Wai madufu jamani.
Mtoto wa mtu huyo, mpenzi wa mtu huyo, nikapepea akaenda kuwa mke wa mtu.
Unaambiwa aya kuolewa utarudi nyumbani kutembe.
Unabaki unajiuliza,
Kwa heri. Wajiulize hilo dufu linapigwa wapi?
mi ndo nilikuwa mchepuko au mbona imekuwa ghafla hii?
Au iwe kuwaje? Lakini ujue pia hiyo inatokeaga.
Mm.
Yaani unawezekana ukawa huko kwenye mahusiano na mtu, alafu akaja mtu ambaye anakwambia mimi nataka nikuoe.
Yeah.
More direct, yani sio kwamba eti sijui tuwe kwenye mahusiano unisikilizie michongo ikitiki tuweze kufanyaje.
Mm. Mm.
Wapo wanaume wa hivyo ambao yani wao wako tayari kwenye kila kitu ila wamekosa wake. Yani mimi sina mke ndio kitu pekee nilichobakiza.
Mm.
Yeah.
Yasema nao wanakujaga kibabe. Anaongea kauli chache tu.
Hawana maneno mengi. Njoo kwetu nije lini? Simple.
Whenever you're ready. Mimi kwenu nakuja.
Lini? Njoo kesho. Sawa, naomba kesho kutwa niongee na wazee, kesho kutwa watu waje. Kuna stage ambayo hata sisi wanawake tunakuwa tunajua umri fulani mwanaume sio rahisi kuoa.
Mm.
Lakini kuna umri mwanaume akifika unajua kabisa huyu anatakiwa kuoa, lakini yeye ndo hajaamua kufanyaje kuoa.
Kuoa.
Au mwingine anawezekana akawa anatamani kuoa ila mipango baba.
Mipango bado haijakaa. Kwa hiyo inabidi awe mpole.
Yeah. Ma ex perfect wapo.
Mm.
Na hii mara nyingi inatokea kutokana na mihemko ambayo tunakuwa nayo.
Okay.
Sio, unanielewa?
Mhm.
Na hii inaenda pande zote mbili, kwa wanawake na kwa wanaume.
Mm.
Inawezekana sisi wanawake ni watu ambao sijui kwa wengine, lakini ukishakuwa tu msichana mashallah, alhamdulillah vizuri, Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri, uko mzuri, inawezekana usiwe wa shepu kubwa na nini, lakini kuna namna tu, kila mtu ana utofauti wake.
Kuna kanamna.
Kwa hiyo unakuta unasumbuliwa na mtu zaidi ya boyfriend wako. Sio, unaelewa?
Mhm.
Kuna ile ulikutana tu na watu ambao uliwahi kusoma nao. Hivi unajua kuna watu ambao kila wanavyozidi kukua wanazidi kuwa wakali kuliko walivyokuwa. Sijui unanielewa?
Nakwambia
Alafu kuna watu ambao kila wanavyozidi kukua, walivyokuwa watoto ndo walikuwa wakali. Huku ni kama kuna namna kuna some nutritions kama zinapungua.
wanapotea.
Sijui unanielewa?
Aila kweli.
Yeah, sasa mara nyingi hiyo inakuwaga changamoto. Watoto wa kike sisi kutongozwa ni jambo la kawaida mara kwa mara na nini na nini.
Mm. Mm.
Sasa kutana na yule mtu ambaye anakutongoza, unakutana naye labda amemzidi boyfriend wako kila kitu.
Mhm.
Amemzidi umri, amemzidi mindset, amemzidi Fedha, amemzidi standards, sijui unanielewa, yani amemzidi caring na vitu vingine kama hivyo.
Amemzidi caring. Yeah. Mhm.
Yani wewe boyfriend wako labda ili akuspoil lazima kuna mchongo utiki au ale kwa muhindi, au kwa muhindi lazima awe amesuka mkeka vizuri ambao unaweza kuwatoa out. Lakini kuna huyu mtu ambao unakutana naye, yeye yuko tayari.
Okay. Muda wote.
Ehe, yani yeye asubiri muhindi wala asubiri mchongo anaosikilizia.
Okay.
Sio, unanielewa?
Mhm.
Mara nyingi hapo ndo mapenzi mengi huwa yanapotea hapo.
Mkengeuko.
Yeah, mimi nimesikia baadhi ya wanaume wanasema yani sisi, yani wanaume sisi tukiwa tunamtaka mwanamke tunamwekea budget.
Mm.
Sijui unaelewa. Yani kwamba huyu nikimwangalia huyu amne huyu ili aweze kukubali labda niwe kama na kamilioni, sijui unanielewa.
Mm.
Kwa mtu anakaa anajikusanya, anatenga milioni yake pembeni pale, anaiweka. Okay, Amne, mambo uko poa, nimekutumia 100,000 ukale. Uliniambia uko kazini sasa hivi, nadhani hujapata lunch, kuna mzigo unakujia, sio unanielewa?
Mm.
Delivery. Kumbe yeye anazihesabu zile kwenye, ana milioni yake tu kaiweka pembeni pale, anajua hii mpaka ikiisha,
Isharudi.
mimi nisha naniu kabisa, nishamaliza na kila kitu, sijui unaelewa. Kwa hiyo mara nyingi hapo ndo watu wengi tunapopotea, hasa watoto wa kike tunapotea sana kwenye hiyo stage ya hivyo.
Yeah. Kwa hiyo sasa unakuta ukifika huko unaanza kuingia majuto, bora yule ambaye nilikuwa naye,
Ehe. Yeah. Ukifika kule unaanza kuona mbona sio yeye tena. Sasa mtu anaanza kukua kwenye true color, sijui unanielewa.
kuonesha makucha yake. Mm.
Anaanza kukuonyesha mimi ni nani sasa. Yule uliokuwa unamuona ni cover la nje la Amney. Sasa Amney mwenyewe, fungua hiki kitabu ukisome. Ndo mtu anaanza kukwambia, baby, unajua nahitaji hela za saluni, sina hela. Saluni unaenda kusuka nini? Sijui nini. Mwanamke mwenyewe uriziki, mwanamke mwenyewe sijui nini na nini na nini na nini. Ukikaa unakuja kuwaza, lakini mbona nilikuwa na Treza, eh? Ilikuwa zile 50 zake za kuungaunga, lakini alinipa bila kunisimanga, sijui unaelewa, bila kitu chochote.
Yeah.
Na mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kumbe mimi ningemvumiliaga Treza. Kuna mahali Treza alikuwa ananipa respect mimi kama mwanamke wake.
Mm.
Sasa hivi anaweza mwanaume wako ukawa naye, ushaachana na Treza, Nelly anapigiwa simu saa 8 za usiku anapokea, hello my love. Eh?
Kuona hili ndio Treza umeamua umpe.
Sijui unaelewa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo Nelly akipigiwa simu saa 8 za usiku anapokea, fresh.
Yeah. Anapokea freshi tu, ana shida.
Vipi mpenzi? Ha baby nipo, unaweza nitakuona kesho, na wewe upo. Sio unaelewa. Kwa hiyo unakuja kugundua, mbona ex wangu kama ndo alikuwa mtu sahihi?
Yeah.
Kwa nini? Mbona sikuwahi kuona hizi dharau, sikuwahi kuona hizi tabia? Alikuwa ni mtu ambaye ananiheshimu. Inawezekana alikuwa anachiti sawa, lakini mbona sikuwahi kuona? You understand?
Yeah.
Na the same applies kwa wanaume. Unakuta mwanaume mwanamke wake alikuwa tu yupo, amuombe hela za kusuka wala nini, anakutana na mtoto mkali, maji ya kwanza nini, anaoga vizuri, anapakapaka, anazingatia skin care routine zake, ma sunscreen kidogo, mtu anazama.
Mm.
Mwanamke anaenda anampurusa zile hela zake zote, vile 50,000 50 vyake vikiisha, anaambia sasa, kaka, kaka, mlango ulioingilia ndo wa kutokea.
Sio tu mlango mwenyewe utaondoka kwa muda wako
Bila kuonyeshwa mlango, eh?
bila kuonyeshwa mlango.
Thank you. Yeah.
Yaani kuna vitu utafanyiwa.
Hey, uhitaji kuonyeshwa mlango, unautafuta mwenyewe.
Yaani unahitaji kuonyeshwa mlango. Ah, sio yule mwanamke ataniua.
Yeah.
Ukishasikia tu mwamba anaanza kukupigia hizo story, kuisha habari.
Yeah. Hata kwenye ndoa
Mm.
watu huwa wanaachana. Kwa mfano sisi
Mm.
Waislamu, mtu akipewa talaka
Mm.
ile miezi 3, zile siku 90 zile za mwanzo
Za mwanzo. Mm.
mpaka itimie miezi 3 kabisa, yani kwamba ili hiyo talaka ihesabike kwamba haina kurejea, yani imesha isha hiyo ile yenyewe kabisa iko verified.
Iko valid. Mm. Hamna kurudi hapo.
Hamna kurudi.
Mhm.
Kuna kuwa na ikitokea hivyo, kunakuwa kuna ule muda ambao umemwacha mke wako, anatakiwa akae kwenye nyumbani kwako kwa muda huo wa miezi hiyo 3, awepo hapo ukiwa unamuona, Ehe, na talaka juu, ila hamruhusiwi kulala chumba kimoja.
Mm. Mm. Awepo hapo na talaka juu.
Kwa hiyo kama utampa chumba, lakini utatakiwa kumhudumia chakula, kama kuna sikukuu utatakiwa umnunulie nguo za sikukuu, yani kama kawaida.
Okay.
Ila yeye na yeye atakuwa anatakiwa kukupikia, kukufulia kama ilivyokuwa mwanzo, lakini tu ni hakuna kupasha viporo.
Sehemu ya muhimu tu ile ndo hapana.
Unanielewa? Ehe, ile imewekwa kwa sababu ya kuangaliana. Sometimes inakuwa ni hasira ambayo imetokea ghafla, ukajikuta umetamka neno nimekuacha bila kutarajia, kwa sababu sisi kwenye swala la talaka hakuna utani, yani hakuna eti sijui nakutania ukiruka hapa mpaka pale nimekuacha, hiyo tayari ni talaka.
Ukiruka unaona ruka ni kwamba unaitaka.
Ehe, sijui unaelewa. Kwa hiyo sasa ikitokea ndani labda nimekaa siku 89, nimebakiza siku moja, mume wangu akaja akaniambia, mke wangu, yalopita si ndwele, tugange yaliyo yajayo, mimi nimekurejea.
Okay. Ndio. Okay.
Hata kama sitaki, mimi tayari ni mke wa mtu, sijui unanielewa. Kwa hiyo hata kwenye kuachana kwenye mahusiano ni vile tu hatupeani muda wa kusema nenda kajisikilizie kwenu, na mimi nijisikilizie, alafu baadaye tuone kama mambo yanaweza kuwa sawa, tutaweza kuachana au vipi, sijui unaelewa.
Tutaweza kweli kuachana au vipi? Ndio.
Lakini ingekuwa kuna hiyo room ya kupeana hizo space za kwamba tujitafakari upya, nadhani watu wengi wangekuwa wanaona kabisa kwamba hakuna umuhimu wa sisi kuachana. Ila ubaya ni kwamba mimi na yeye basi basi bwana, sijui ni nini, kwa lazima mwanamke uko peke yako au mwanaume uko peke yako, nitapata mwingine na nini na nini na nini na nini. Alafu unajikuta ume move on kwa haraka kwa sababu una maumivu, unahitaji sehemu ya kwenda kupunguza yale maumivu. Unajikuta uko kwenye penzi ambalo kila ukijiangalia uelewe hilo penzi linahusiana na nini. Kila ukijitahidi kuliwaza unaona mbona ile penzi kama alipo, yani hili penzi linahusiana na nini?
Uelewi.
Lakini kwa nini kule niliamua kuondoka? Kwa hiyo labda niliamua kuachana na Treyzah labda kwa sababu Treyzah alinisaliti, au niliachana na Treyzah kwa sababu Treyzah labda alinikosea, sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukianza kufikiria unajiuliza kabisa kwamba hata mimi kuna siku ningemkosea Treyzah.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye yuko perfect, ila ni kwa sababu hatupeani muda wa kutafakari na kuchukua maamuzi ambayo tuna uhakika tuko sure. Hapo ndo changamoto zinapoanzia na watu kuanza kukumbuka ma ex.
Okay.
Yeah.
Hey. Haya bwana. Treyzah alikuwa anajitahidi hadi anakumbukwa. Yeah, mi ninachoweza kusema ukiachana na hayo yote, si ndio? Ni vizuri tujifunze kusahau ya nyuma hata kama ni mazuri kuliko hapo ulipo sasa hivi. Yes, yule wa nyuma alikuwa ananifanyia mengi mazuri, a lot of them. Nikimpigia simu yake ni moja tu, hana mambo, hana pambamba wala nini, ila tayari mshaachana. Yeye kule anapambana na maisha yake, wewe unapambana na kwako. Nataka tena mrudiane.
Hapo hapo nataka nikuulize wewe, umeshawahi kuwa na ex ambaye wewe kwako una uhakika alikuwa mzuri, lakini pamoja na uzuri wake kwamba ulikuwa unahitaji labda muendelee kuwa pamoja na nini, lakini alishawahi kukuharibia future yako?
Yeah. Siwezi kusema kuniharibia future per se. Sababu future yenyewe haieleweki. Ila ninachoweza kusema ni kwamba yeah, alikuwepo au aliwahi kuwepo ambaye like everything was good. Everything was quite well. Ila kupitia yeye nimejifunza vitu vingi sana. Umeona?
Yeah.
Kama nilikuwa nazingua pia natambua kwamba hapa nilizingua.
Mhm.
Ya, hapa bana, hapa kweli mtoto wa mtu asingeweza vumilia. Au hapa yeye mwenyewe bana alishindwa kuelewa au hivyo. Lakini unajifunza kwamba ukienda kwenye mahusiano mengine you have to do better. You get hapo hivyo. Hata kama mlikuwa mnapendana, mwisho wa siku mlikuwa ndio tukipatana ile siku moja mbili inakuwa nzuri kichizi, ila zile za kununiana ni nyingi kinoma.
Mhm. Kuliko za kusameheana.
Ni nyingi. So it Taught me a lot of stuff kwenye kuhusiana na future yangu.
Okay.
Yeah, it did build me kwenye future yangu kwamba niwe makini na sehemu ninayotaka kuweka moyo wangu. Umeona eh? Unaweza ukawa na mtu unahisi anakupenda, lakini unahisi you are not sure. Ndio anaweza kawa anakupenda kweli, au pia anaweza kawa hakupendi kweli. Unahisi, ila wewe ndo unajua unampenda. It's from you, sababu wewe ukweli si unao.
Yeah.
Wengine they can take advantage of it, wengine they cannot. Wengine wanaweza wakaishi nayo like, hebu tujaribu kufanya hapa tuone kama kuna kitu, ikashindikana, ukajikuta uko sehemu ya majaribio. Unaona? Yeah, ni hivyo. Ndio maana ninasema don't go back.
Ah.
Don't go back.
Kwamba mtu ataharibu future yake.
Ya kabisa, sababu you are supposed to move on.
Okay, yeah.
Unatakiwa move on. Haya maisha yanaenda mbele, hayarudi nyuma, hayasubiri mtu.
Yeah, sure thing.
Mambo ya kurudi nyuma ni kama vile unarudi kwanza, okay, turudi tuanze, tunaanza kwa hey, huyu Asha bado unaongeaga naye tu.
Upya.
Hey, how? Umeelewa?
Mhm.
Ila ukisema umove on, it's like unaenda kujitengenezea a new life, maisha mapya.
Mm. Mhm.
Huku ninakoenda sasa hivi ndio naenda kukutana na kichwa kingine kibovu, lakini hiki sasa hivi ninaanza nacho upya.
Okay.
Umenielewa? My point is hivyo, just move forward. Hata kama ni yule wa nyuma ni bora zaidi huyu wa sasa hivi, lakini wewe ukiamua huyu wa sasa hivi anaweza kuwa bora zaidi ya yule nyuma.
Mhm.
Just forget about those good stuff, those bad stuff that happened huko nyuma.
Yeah.
Ni ngumu kusahau, ila don't focus on them. Wherever focus goes, energy flows, si ndio?
Yeah.
Kwa ukiwa na focus sana huko utajikuta unaanza kukumbuka. Unaanza kulia.
Ah, angeniua yule.
Yani angeni
Maana mtu si mtu.
jini si msukuni. Yaani
Haki ya Mungu. Oh, yeah.
unaona?
Yeah.
Yani hivyo, just move forward.
Okay.
Yeah, mambo ya kurudi nyuma haya amne. Unarudisha trauma.
Trauma vipi jamani? Mbona watu wanarudiana Neli na mambo yanaenda?
Yeah, wapo. Siwezi nikasema hawapo.
Eh.
Wapo. Ila
Wa.
kwao. Let them be.
Kwako imeshindikana.
I can't do that. No, I can't.
Ah.
Unajua mne tunaongea tu, lakini ni hivi vitu mambo ya kurudi rudi nyuma.
Mm.
Mimi mpaka nakwambia mambo ya kurudi nyuma nimechoka. Sitaki kuyasikia.
Mbona umechoka mapema sana?
Nimeamua niseme kabisa nimechoka, sababu kila ukiona when you love someone it's like you can't believe tunaachana.
Mm.
Unampenda mtu afu mnaachana, unaanza kupambana kurudisha yale mahusiano yarudi. Unarudishiwa mahusiano in terms, kunakuwa na terms, ehe.
And conditions.
Sasa inabidi ustick kwenye zile condition ili uweze kuokoa hii mahusiano.
Yeah.
Unaanza kuonekana kuna unapambania kombe mwenzio, kumbe hayupo.
Alafu mara nyingi ubaya unakujaga hapo. Ni wachache sana ambao wanakutana kwamba wote wanataka kuwa pamoja, ila asilimia kubwa inakuwa mmoja anataka kurudi, ila mmoja tayari ameshasema oh, bye bye,
Wachache. Na yule aliyemwacha mwenzie mwanzo anakuwa like akiingia kwenye haya mahusiano mapya, I mean wakirudiana, yeye ana hatia ya kuja kupigwa jiwe. Mimi si uliniacha, sasa ngoja nikuoneshe.
kulipiziana visasi.
Unaona, ngoja nikuoneshe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nyie mkiamua kurudiana, nyie rudianeni, but me, I don't advise that.
Yeah.
Nada.
Maybe I do advise you guys. Kama mmeona mmepambana na mna uhakika kabisa mnataka kuwa pamoja, yani like mmeona kabisa kwamba future yenu inawahitaji nyinyi kuwa pamoja,
Umeshazurura huko.
Mmeshazurura huko umeona kabisa bora tu nirudi zangu kwa Traizer pale.
Bora tupambane sisi. Umezunguka huko, umeona wote hawafai, ukaona pupa na maana.
Na Traizer anasema okay, ngoja nirudi sasa kwa Ame nikapumzike. Guys, you do that. Kwa sababu hii dunia bwana ina mambo mengi sana. Alafu siku zote Waswahili wanakuambia zimu likujualo alikuli ukakwisha. Kwa hiyo
Kwa bora niliwe na zimu linalonijua.
sasa nini jamani, ndio kuliko zimu lisilo kujua
We will make new connection.
na zimu ambalo ulijui.
Kama niliweza kutengeneza connection na wewe and it went well mpaka everything turned out dark, I can make new one.
Yeah. Lakini itatumia muda sasa.
Time. Time.
Ujue yani hapo ndo pagumu. Unadhani Nelly kwa nini watu wanarudiana? What do you think?
Watu wamechoka kutafuta.
Si ndio? Yeah, that's it. Na watu wanachoka kuwekeza muda upya.
Sasa
Unajua kujenga kitu kipya mpaka kije kusimama ni muda, yani unahitaji muda mrefu, unahitaji nyie watu kusema kweli hapa tumejidhatiti.
yeah.
Lakini kama kuna sehemu ulishajenga ni sawa sana una nyumba yako ulishaanza msingi, ulinyanyua chumba kimoja, unaenda kumalizia vyumba vitatu vilivyobaki ili uhamie, au unaweza ukapiga lip kile chumba na simenti, then ukaingia ukiwa unaendelea kutengeneza chumba cha pili na cha tatu.
Da, hiyo umeongea vizuri.
So yeah.
Imejaribu kuingia. Imejitahidi kuingia.
So wewe jitahidi na kusaidia hapa mdogo wangu.
Sababu ya nimewaza nikaona like unarudiana na mtu mnafahamiana vizuri, kwa hiyo kidogo mnaelewana, safari yenu haianzii mwanzo.
Yeah. Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.